Vitu ambavyo unatembea navyo na Mungu hataki utembee navyo. Jifunze wakati mwingine kudondosha. Maandiko yanasema ilibidi Mungu aachilie vita. Wafanyakazi wa Lutu na Ibrahim wakachapana. Walipochapana, walipogombana, Lutu akasema ndugu, acha tuachane. Walipoachana, maandiko yanasema Mungu akasema na Ibrahimu. Kuna watu unahitaji kuachana nao, kuna watu unatembea nao kumbe sio sahihi. Kuna vitu vimekuzunguka lakini sio sahihi. Aishivyo Bwana kwenye ibada ya leo, vile ambavyo sio sahihi kwenye maisha yako lazima vikuachie, alafu vya Bwana vije kwenye maisha yako. Hebu sema, chochote ambacho sio sahihi kwenye maisha yangu lazima niachilie leo. Sema basi amina. Sema basi amina. Ilibidi Ibrahim amwachilie Lutu, na alipomwachilia Lutu, Mungu ilibidi aseme na Ibrahim, akimwambia Ibrahim, kilichokuwa kinanizuia nisiseme na wewe, nisikuonyeshe ile baraka, ni huyu mtu ambaye yuko kwenye malango yako. Kwenye ibada ya leo nataka waliokaa kwenye malango yako na ni watu ambao sio sahihi wakaondoke kwa namna usiyoijua, ili Bwana aweze kuleta watu sahihi. Sema basi amina kama unabarikiwa. Hebu sema, visivyo sahihi vikaniachie. Kuna watu ambao uliwakumbatia, ziko mazingira ambazo zimekuzoea na wewe umeyazoea, ambazo wewe unaona ni sahihi, au kazi au ndau chochote kile, kumbe mbele za Mungu sio sahihi. Mungu anataka vidondoke ili mambo mapya yaje. Nataka niombe mahali hapa. Kuna mazingira yamekuzoea, kuna watu wamekuzoea, kuna watu unacheka nao lakini sio watu. Kuna watu ambao hata Mungu sio kwamba ni wachawi, lakini wakati mwingine Mungu hataki tu awe na wewe, hataki mume wako awe nao, hataki watoto wako awe nao. Kuna watu wamekuzunguka, kuna vitu vimekuzunguka, ziko tabia zimekuzunguka. Mungu hataki vile tabia vikuzunguke. Aishivyo Bwana, lazima leo vidondoke, alafu Bwana aachilie kitu kipya kwenye maisha yako. Hebu sema, chochote ambacho hakiko sahihi kiniachie leo. Sema basi amina. Sema basi amina. Kuna watu uko nao wamekuwa nuksi katika maisha yako. Kuna watu wamekuwa na mume wako, wamekuwa na kaka yako, wamekuwa kwenye maisha yako. Siku wakikuacha utakutana na watu ambao watakuonyesha ramani, watakwambia ndugu tupite hapa, watakupenda, watakubeba. Na kwenye ibada ya leo, visivyo sahihi lazima vikadondoke, vilivyo sahihi vikaletwe kwenye maisha yako. Piga makofi, sema amen. Sema chochote ambacho hakiko sahihi kwenye maisha yangu viniachie leo. Piga kelele, sema viniachie leo. Haijalishi kama nawapenda kiasi gani, waniachie leo. Mungu hawezi kukubariki alikwamba wanafiki wamekaa kwenye mlango wako. Kusoma kitabu kile cha Kutoka, maandiko yanasema alipokuwa anataka kutoa taifa la Israeli, alimwambia Musa, watoe watu wangu niwapeleke kwenye nchi ambayo nitawabariki. Mungu sio kwamba hakuweza kuwabariki mbele ya Farao, ila alitaka kuwaondoa. Mungu hawezi kukubariki alikwamba umekaa kwenye mlango wa adui. Hawezi kukubariki alikwamba uko na mnafiki. Hawezi kukubariki alikwamba wanaokuzunguka ndio wanaoharibu dili zako. Mungu atakachofanya, anaachilia vita. Akiachilia vita, mnagombana. Wakati wanapiga makofi wakisema, tutaona kama atafika wapi, ameshatuacha ataturudia kwa magoti, kufumba na kufumbua. Kumbe walipokuacha ndio Bwana anafungua milango. Piga kelele, sema waniache. Kuna majaribu yanakuja kukuandaa kwa utukufu unaokuja. Kuna mapito yanakuja kukuandaa kwa utukufu unaokuja. Kuna faraka inayoinuka kwenye hiyo familia, hainuki kama faraka. Unaandaliwa kuwa shujaa wa kubeba watu wengi. Mtu mmoja apige kelele aseme naandaliwa. Gusa mwenzako mwambie naandaliwa. Sema basi amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Ziko nyakati kuna watu wanakucheka, wanapiga makofi, tutaona kama atafika wapi, tutaona kama atainuka, tutaona kama atakuwa mtu, tutaona kama atafanikiwa, tumemwacha, wanakucheka kwenye mapito. Oh, aishivyo Bwana, na wanakukalia vikao, na wanakusema, wanakuchafua, wanatengeneza kila aina ubaya ili uchafuke. Habari njema niliyo nayo, usiwajibu, kusanya mawe, jenga daraja, vuka ng'ambo ya pili. Kama kuna watu watatu wananielewa, haijalishi wanakupiga na mawe, vumilia. Wakitupa dongo, kamata jiwe, weka kwenye miguu. Wakitupa neno baya, kamata hilo neno, weka kwenye miguu. Wakitupa magonjwa, kamata, kusanya mawe, jenga daraja, vuka ng'ambo ya pili.
Mwambie mwenzako, kila dongo unalopigwa nalo kusanya mawe, siwarushie. Sawa, naongea, nyamaza kimya, kwa sababu ni muda wao wa kusema, ni muda wao wa kuongea, ni muda wao wa kutafakari na kukuchunguzia maisha yako na kuchambua wanavyoweza kuchambua. Watasema amepinda kama kibidangoi, watasema anatembea sijui kama tairi bovu, watasema hajitambui, watasema hana akili, watasema ni mwizi, malaya, tapeli, watakavyosema tu. Wewe najua yanauma, funga mdomo wako, mwambie Bwana, sikia wanachosema, nasogeza haya mawe kwenye madhabahu na madhabahu inijengee daraja. Wakati wanasema, mwambie Bwana, wacha nijenge daraja. Na kuambia wakati wanasema, we jenga daraja. Wakati wanasema, ongeza maombi. Wakati wanasema, ongeza ibada. Wakati wanasema, ongeza imani. Wakati wanasema, funga kinywa. Saa inakuja, ukishamaliza daraja, Bwana atakuvusha. Bwana akishakuvusha, wao watashangaa, yule tuliyevunja daraja lake amejenga daraja, yule tuliyemkataa anakubalika, yule tuliyemdharau amepandishwa viwango. Si kama naongea na watu watatu ambao wanasema nakusanya mawe, najenga daraja. Ribashaka, nataka nitamke, mapito yana mwisho, maneno yana mwisho, vita ina mwisho, vikao vina mwisho, kejeli zina mwisho, maneno yao vina mwisho, dharau zina mwisho. Wamekusema na kuambia ni saa ya kupoteza, ni saa ya kupokea aibu, lakini kuna kinachokuja, kuna utukufu unakuja. Nataka nipate makofi ya watu watatu wanaosema kuna utukufu unakuja. Hebu sema kuna utukufu unakuja. Mwambie mwenzako, kusanya mawe. Usiwe na muda wa kupigana na mbwa barabarani. Wewe unaenda na safari yako, usitumie muda mrefu kuchukua mawe kulengalenga mbwa. Mbwa abweke, we chapa kazi. Mbwa abweke, we endelea na mambo yako. Mbwa abweke, we fanya shughuli zako. Mbwa asema atakachosema, kanyaga, songa. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Na kipindi kama hii, wengi wanapoteza matumaini ya kumwona Mungu, na hata imani zao zinahama, wanajikuta wanakiri madhaifu na kubaki kulaumu. Hebu sema kulaumu. Sema kulaumu. Sema kulaumu. Nakwambia ziko nyakati unapita ambako unasema nikakimbie kwa nani, nimpe nani kichwa, nimpe nani mawazo, nani atanishauri, nani atakuwa faraja kwangu? Wacha nikwambie, yuko mfariji kuliko wafariji wote, yuko mponyaji kuliko waponyaji wote, yuko shujaa kuliko mashujaa wote, yuko tajiri kuliko matajiri wote, yuko aliyefunga mkataba na wewe. Hata kama wakipanga wakuue, haukuja duniani kwa bahati mbaya, hauko kwenye hiyo boma kwa bahati mbaya, haukuzaliwa kwa bahati mbaya, hauko mahali hapa kwa bahati mbaya. Kabla hujaja kwenye tumbo la mamako ulifunga mkataba na mbingu. Mungu akasema, Neserian nenda duniani, Raheli nenda duniani, Agnes nenda duniani, Baraka nenda duniani. Hata kama kwa sasa unapita, waambie mkataba unanishikilia. Ndio maana ziko nyakati wanarusha mawe lakini haujafa. Ziko nyakati wanakusema lakini haujatoboka. Ziko nyakati wanatega mitego lakini hakuna mtego uliokumaliza. Ziko nyakati wamekutegea madeni lakini ulifufuka kwenye madeni. Ziko nyakati ramani zilikosekana lakini hujafa na njaa. Ziko nyakati walikutupia magonjwa lakini hujafa na magonjwa. Ziko nyakati wamesema hatasomesha lakini bado watoto wanasoma. Ziko nyakati wametamka wakasema watafarakana, wataachana, lakini Bwana hajakumalizia kwenye faraka. Bado alituma malaika, umetoka kwenye faraka. Naongea na watu watatu wanaopita kwenye mapito, wanaopita kwenye vita, lakini kuna mahali